Upako hauondoi udhaifu wa mtumishi. Ni vema kabla hujaanza kuwa mtumishi vizuri, kabla hujaamua kuwa mtumishi ile serious, uhakikishe kwanza tabia zako zote ambazo unajua Mungu hazipendi umezimaliza. Narudia vizuri, na nisikilize vizuri. Na watu mtandaoni mnisikilize vizuri. Kwa mtumishi yote ambaye anataka kumtumikia Mungu na anachipukia sasa hivi na anayo ile shauku ya dhati ya kumtumikia Mungu, kabla hujaanza kumtumikia Mungu kwenye viwango vikubwa sana, hakikisha kwanza unadili na tabia zote ambazo unajua hizi hazimpendezi nani? Mungu. Kwa nini? Kwa sababu upako unapokuja juu yako unakuza kila tabia uliyoukuta hapo ndani. Yaani kila tabia ambayo upako umeikuta hiyo tabia inaikuza. Kwa hiyo kama mtumishi alikuwa muongo, upako ukija, huyu mtumishi atakuwa muongo kuliko kawaida.
Kawaida. Amen.
Kama mtumishi alikuwa mzinzi, upako ukija unaweka ile nguvu ndani yake, yani unakuza. Ndio kazi ya upako, inakuza, ni amplifier, unakuwa mzinzi kuliko kawaida.
Kawaida.
Hiyo ndio tabia ya upako, ndio tabia ya upako. Kama alikuwa na upendo, upako ukija anapenda isivyo kawaida.
Kawaida.
Kama alikuwa mtu wa kuomba, upako ukija ataomba isivyo kawaida.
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 Kwa hiyo upako kazi yake haweki kitu kipya, never. Ukienda kwa waganga wa kienyeji, sio mafrimasoni huko, kabla hawajakupatia nguvu, wanavyosema wanasema wanaangalia nyota yako. Sisi tunaita kibali. Wanaangalia nyota yako ina uwezo. Wakiangalia nyota yako ina uwezo, wanakuchukua. Wakiangalia nyota yako ina uwezo, hawakuchukui, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata wao wanataka wakupe nguvu ikuze kile ulichonacho ndani. Kuja kujiuliza, mbona mtumishi alikuwa tu mzuri, alivyookoka tu. Jamani na wadada, Mungu wangu. Yaani mtumishi na wadada, sio yeye. Sio kwamba yeye, yani sio kwamba alivyookoka. No, tabia ilikuwepo ila ilikuwa haijawa amplified na nini? Na upako.
Upako.
Kwa mafuta yakija ndani, si yanachemka? Mafuta yakikuta huko ndani kuna hali ya kumpenda Mungu inaongeza kumpenda Mungu. Hali ya unyenyekevu inaongeza kunyenyekea. Hali ya kufunga inaongeza kufunga. Unajua upako ni, watu wanashindwa kuelewa upako ni nini. Upako sio roho wa Mungu. Upako sio roho wa Mungu. Upako ni uwezesho wa kiungu kwenye kutimiza mambo, kufanya mambo fulani. Ni uwezesho wa kiungu. Yaani kwa mfano wewe unasukuma hii, si ndio? Peke yako unashindwa. Anakuja mtu mwingine anakusukuma wewe. Kwa hiyo anapokusukuma wewe lazima na wewe itaenda. Hasukumi hii, hii unasukuma mwenyewe. Kwa hiyo usiseme hivi. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inashiriki kwenye uzinzi. Haishiriki kwenye uzinzi, haisukumi uzinzi. Inakusukuma wewe kuendesha kile unachosukuma wewe. Kwa hiyo ndio maana kabla hujaanza kumtumikia Mungu, jikague tabia gani ninayo. Kama huwezi kuvumilia kushinda huu mwili, rafiki yangu, niamini mimi, wewe ni mbali. Omba tu upako, Bwana, nipe upako. Siku upako ukija, kwa mfano, umefunga umemaliza tatu kavu, umemaliza. Ukifuturu tu, cha kwanza chakula, cha pili unakijua. Unajua kufuturu nacho. Kwa nini? Tabia haiko huku ndani. Tabia iko huku ndani, yani tabia iko huku ndani, tabia iko huku ndani.
Amen.
Wewe unadhani kwa nini Daudi anaita profesa? Madini haya, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Profesa.
Amen.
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 Sisi tumejifunza. Mimi namshukuru Mungu, tabia hiyo sikuwa nayo kuanzia tumelewa kwenye mazingira ya kubanwa banwa na familia sana. Kwa mambo ya wanawake hayakuwa sana. Lakini kuna tabia zingine zingine, uongo. Baada ya kuokoka mzee, uongo ulikuwa na umumunya, yani nilikuwa na kama ubuyu. Amen.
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 Bali yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Ninyi nanyi iweni watakatifu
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 katika mwenendo wenu wote.
wote.
Katika mwenendo wenu wote.
Wote.
Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Wote.
Kwingine hapana.
wote.
Hapana.
Maanake namna ya kuishi na mkeo utakatifu, namna ya kufanya biashara zako utakatifu, namna ya kuendesha maisha yako kila siku utakatifu, namna ya kuishi na majirani utakatifu.
Utakatifu.
Inawezekana.